Kwa hiyo jeshi la polisi linatoa wito, pamoja na biashara hizi kufanyika za kuuza hivi vitu, lakini kitendo cha kuichukua bastola bandia na kuipeleka kumtishia mtu halafu ukanyang'anya ni miongoni mwa makosa makubwa ya kijinai, na jeshi halitasita kukushughulikia kwa mujibu wa sheria, na tutajua tafsiri ya sheria mbele ya mahakama. Nini maana ya wewe kutumia bastola bandia na kumnyang'anya mtu huku kidhani ni swala la kawaida wakati wa utekelezaji wa kazi hiyo?
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tangu tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 22 mwezi Desemba mwaka huu wa 2021 imekuwa ikifanya kazi kubwa ya ziada ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na kumekuwa na operesheni kali ambayo imekuwa ikiongozwa na taarifa fiche, taarifa ambazo zinalenga zaidi watu wanaofanya mipango au wanaojihusisha na vitendo vya kufanya vitendo vya kihalifu. Katika operesheni hiyo watu 61 ambao walikuwa wakijihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu wamekamatwa. Miongoni mwao ni watuhumiwa 7, ambapo kundi hili yumo mtuhumiwa anaitwa Yohana Zakaria maarufu kama Cobra. Huyu na wenzake wamekuwa wakitumia bastola bandia kutishia watu, lakini kunyang'anya vitu kwenye maeneo mbalimbali kama Mabwepande, maeneo ya Ulongoni, maeneo ya Mongola Ndege, maeneo ya Banana. Wanawatishia watu kwa kutumia bastola bandia na kuwapora pesa. Kundi hili la watu 7 limekamatwa, wamehojiwa kwa kina na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini lilikamatwa kundi lingine la watu 7. Hawa wanajihusisha na matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini vitu wanavyoiba ni vitu vya kielektroniki zikiwemo television. Katika operesheni hii zaidi ya televisheni 22 zimekamatwa baada ya wezi hawa kukamatwa na kuhojiwa kwa kina na kuelekeza polisi mpaka maeneo wanayouza vifaa hivi vya nyumbani ambavyo ni TV. Vifaa hivi vilikamatwa maeneo ya Kibiti mkoani Rufiji, ambapo pia watuhumiwa kadhaa wamekamatwa, wamekuja kuunganishwa na watuhumiwa wanaofanya wizi katika jiji la Dar es Salaam. Operesheni hii imefanikiwa pia kukamata gari aina ya Subaru Forester yenye namba za usajili namba T 410 DUS, ambayo kumbukumbu zimeonyesha kwamba gari hili lilikuwa la Transit IT likisafirishwa nje ya nchi, lakini gari hili likafanyiwa mbinu likarejeshwa nchini. Watuhumiwa wawili akiwemo Bakari Amur na wenzake wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina ili kubaini nini hasa kilichofanya gari hili lilikuwa linasafirishwa nje ya nchi, halikupelekwa nje ya nchi, badala yake limesajiliwa hapa nchini, na tunataka kujua kama namba hizi ni bandia au ni halisi, na kama malengo yao yalikuwa ni kukwepa kodi au wameliiba kwenye makampuni ambayo yanasafirisha magari kupitia nchini kwetu. Mtuhumiwa Bakari Amuru na wenzake wanahojiwa kwa kina.
Na baada ya uchunguzi watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wamekamatwa pia watuhumiwa watatu ambao hawa wanajihusisha na makosa ya kuvunja maghala, magodauni ya wafanyabiashara usiku na kuiba vitu mbalimbali. Watuhumiwa hawa wanazo funguo nyingi mbalimbali ambazo wanazitumia na zina uwezo wa kufungua makufuli ya aina mbalimbali. Kwa hiyo walaghai walinzi au wakati mwingine kuwakamata walinzi, kuwafunga kamba na baadaye kuingiza magari na kuiba vitu mbalimbali kwenye maghala ya wafanyabiashara na maduka ya wafanyabiashara. Miongoni mwa vitu walivyokutwa navyo ni pamoja na kuwa na mafurushi ya sarafu nyingi za Kitanzania, za pesa za Kitanzania. Sarafu zenye zaidi ya thamani ya shilingi 1,600,000 zimekamatwa, ambazo ni sehemu ya chenji ambazo zinabakizwa kwenye maduka ya wafanyabiashara. Wakiondoka na pesa, basi wao huzizoa zile sarafu kama sehemu ya vitu vinavyoibwa katika maghala ambayo wanayavunja kwa kufungua kwa kutumia funguo bandia. Watu hawa nao watafikishwa mahakamani. Uchunguzi wa kina umefanyika na wataonyesha vitu vyote walivyoiba maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na sehemu wanapoviuza vitu hivyo. Watu wanaoshiriki kununua vitu hivyo watakuwa sehemu ya watuhumiwa katika kesi hizi za kijinai. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine watatu vinara wa kuiba vifaa vya kwenye magari, vifaa kama side mirror, alarm system, air condition, taa za magari. Mmeshuhudia watu mbalimbali wakilalamika juu ya kuibiwa kwa vifaa vya magari. Watu hawa wamekamatwa na wametuonyesha wapi baada ya kuiba wanapeleka kuviuza, na hawa ambao ni maarufu kama wapokea mali za wizi nao wataunganishwa na watuhumiwa hawa kama sehemu ya matukio yaliyofanyika ambayo yamekuwa ni kero katika jiji la Dar es Salaam. Tunayo vita ya madawa ya kulevya. Katika hili tangu tarehe 1 Desemba mwaka huu mpaka tarehe ya jana tarehe 22 wamekamatwa watuhumiwa watano sugu ambao hawa kazi zao ni kuuza madawa ya kulevya hasa aina ya heroin. Walikutwa pia na zaidi ya gramu 16 na watuhumiwa wengine 34 ambao kazi yao ni kujihusisha na kuuza kete na misokoto ya bangi wakiwa na jumla ya kilogramu 13 za bangi ambazo tayari zimewekwa katika mifumo ya kuvutwa. Wamekamatwa gramu hizo 15, kilogramu 13 za bangi ambazo zimewekwa kwenye mifumo ya kuvutwa na gramu zake 301, watuhumiwa 34 wamekamatwa na wenyewe watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi linaendelea na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba raia na wananchi katika jiji la Dar es Salaam wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji katika mazingira yasiyokuwa ya hofu, na mali zinazopatikana kihalali zinakuwa haziwezi kuibwa na mtu yoyote ambaye anashiriki kwa kufanya makosa ya kijinai.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.